Mithali 13:22 inasema, mtu mwema huwaachia wana wanawe urithi na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Unaona, mali ya mkosaji inakuwa akiba kwa mwenye haki. Kwa hiyo wewe usipoweka akiba, Mungu anayekufikiria mema anakuwekea akiba sawa wako wakosaji, mali zao zitapotea ghafla kama giza, na hizi Mungu anasema ni akiba kwa ajili yako, lakini hakikisha unaweka akiba kwa ajili ya wanao. Mtu mwema huachia wana wa wanawe, wajukuu, urithi, na huu urithi hauwezi kuwepo kama hauweki akiba. Sababu hizi 10 zikusukume sana kutafuta fedha na kuona kwamba unahitaji kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Na mimi ninakuombea Roho Mtakatifu akupe nguvu, akusukume, akufungulie milango ya kuona fursa na kupata fedha mwaka huu. Fedha ambayo ulikuwa unaitegemea na hauioni, unaitamani na hauioni, ukaione. Kila milango ya kukuletea fedha tunaitangaza na kuiamuru kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.